Serikali pale nyuma ilikuwa inaajiri waalimu 5,000 kila mwaka, 5,000 kila mwaka. Kama kuna waalimu kwa hii mkutano wanajua what I am saying. Ni kweli ama si kweli? 5,000 every year. Hii serikali kwa miaka 3 tumeajiri waalimu 100,000. Waalimu wengi kuajiriwa Kenya tangu tupate uhuru na serikali moja in 3 years. Na ni kwa sababu gani tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo kwa sababu watoto wengi hasa wa kutoka mashule yetu ya mashinani huko hawakuwa na walimu. Na hapo ndio inatuletea kasoro ya ubaguzi. Na kwa sababu tunataka usawa and we want to make sure kila mtoto wa Kenya atoke jamii maskini, mzazi wake awe anaweza ama hawezi, tunataka akienda shule akutane na mwalimu. That is why tumeajiri walimu 100,100. Jambo la pili, tumejenga madarasa kwa sababu madarasa watoto wengi walikuwa wanaishi kwenye madarasa ambayo ni ya matope na zile zingine. Tumejenga madarasa mpya 23,000 na hiyo kazi bado inaendelea. Kama serikali tumejenga 17,000. Ndugu zetu hawa wabunge kupitia hazina ya CDF wamejenga madarasa 8,000 na bado tunaendelea na wao ili tuhakikishe mambo mawili ya muhimu shuleni, mwalimu na darasa, ndio tuweze kupanga usawa kwa elimu yetu. Jambo la tatu, pia tumehakikisha kwamba kuna funding model mpya. Pale nyuma tulikuwa tunachukua watoto wote kama ni sawa, lakini leo tunafanya assessment ya mtoto kulingana na uwezo wa mzazi wake. Wakienda university, wale watoto kutoka jamii ya chini zaidi tunawalipia 90% scholarship ya serikali pamoja na loan. Ndio mtoto asitolewe university kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Na ndio sababu hiyo leo ukienda Egerton University, leo ukienda Nairobi University ama Kenyatta University, ambayo ilikuwa na matatizo makubwa sana ya kusomesha watoto wetu. Leo hapa Egerton walikuwa wanalipa half salary, saa hizi wanalipa full salary, saa hizi wanalipa suppliers wao, saa hizi wanalipa ushuru na wanaendelea kusomesha watoto wetu.